Unajua, utalii na vurugu haiendi pamoja. Amani inaleta utalii na utalii nzuri ambayo inafanya kazi inasaidia uchumi na pia inaleta amani. Kwa hivyo vurugu ambayo inafanyika Kenya mara kwa mara ni jambo ambalo sisi hatufurahii. Kwa hivyo ni kitu ambalo lazima iweze kusimamishwa, na kama ni kufanya zile demonstration za nini ifanyike kwa njia ya amani, kwa sababu ukiangalia Jomo Kenyatta International Airport ama chochote kifanyika Kenya pia ina affect Tanzania, ina affect Rwanda, ina affect Uganda. Kwa mfano ukiangalia wageni wanaokuja Tanzania, jana tumekuwa na mikutano Dar es Salaam, tunauliza kwamba wageni wangapi asilimia katika kampuni ambayo tunashirikiana nao, wakatuambia karibu asilimia 30 mpaka 35 mpaka 40 wanatua uwanja wa Jomo Kenyatta ndio waweze kuingia Arusha, waingie Serengeti na Manyara. Kwa hivyo unakuta jirani kama hana amani, unakuta pia wewe unaathirika.
Nikija kwako Bwana Rukemo Said, kama ulivyosikia jambo likifanyika nchini Kenya linaathiri vilevile nchi jirani. Sasa ni sera zipi zinafaa kuangaziwa ili kuhakikisha kuwa utalii unadumishwa?
Sera za kuzingatia ni kwamba tujitahidi kushirikiana, kwa sababu kama alivyosema Harris kwamba jirani yako ukiona na matatizo, hujue hata wewe kwako matatizo yanakuwa yanajiongea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukiona kuna changamoto, sisi majirani kuweza kujaribu kuangalia kutatua hayo matatizo, kwa sababu East African Community ndiyo mama wa kwetu East Africa. Kama kuna kitu chochote kinatokea ndani ya East Africa, kwa hiyo ni East African Community anaingia jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wa nchi za Kiafrika zinaenda vizuri.
Kauli yako ya mwisho ni ipi, Bwana Hersi?
Ningetaka kuwapa hongera, kongole wa wenzetu Tanzania, walishinda award nyingi mno. Kwa hivyo tunafurahia na hiyo ni ushindi wa East Africa nzima, kwa sababu Tanzania wakishinda, sisi pia tumeshinda, kwa sababu kumbuka ya kwamba jirani wako lazima awe ananawiri, ndio na wewe pia uweze ukafaidika.
Naam, hongera Tanzania kwa tuzo hizo. Msikilizaji, huyu amekuwa ni Rukemo Said, mtaalamu katika sekta ya utalii na utamaduni kutoka Tanzania, na vilevile Mohamed Hersi, mtaalamu wa utalii na uongozi nchini Kenya, wakizungumzia biashara ama biashara katika sekta ya utalii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, msimamizi Nasteha Mohamed na Beldin Waliaula, mhariri Phyllis Mwatee, fundi wa mitambo Davis Mwasaru, nami ni Sarafina Robi na kutakia mchana mwema.